Tasnia ya burudani nchini Marekani imeondokewa na moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa rock and roll. Huyu sio mwingine ni Tina Turner. Huyu ni malkia wa rock and roll. Alipewa jina hilo hapo kwa sababu alikuwa akifanya vizuri sana aina hii ya muziki wa rock and roll. Kama unaofahamu, rock and roll ni ile type of music ambayo unaifanya kwa sauti ya juu kidogo, lakini pia kama unaiwezea unakuwa unaua sana kama alivyokuwa akiiwezea malkia Tina Turner. Sasa huyu mwanamke amefariki akiwa na ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua ambao ni kansa, kiharusi, lakini pia figo ilikuwa inashindwa kufanya kazi. Kumbuka kwamba Tina alikuwa ni maarufu sana kuanzia miaka 1960 akiwa na mume wake Ike Turner, na walifanya vizuri sana kwenye miaka hiyo hapo mpaka alipokuja kuachana mwaka 1978. Mwanzoni mwa mwaka 1980 mwanamke huyu aliamua kuwa solo artist, yani msanii ambaye anajitegemea, na alifanya vitu vizuri sana vikubwa kwenye muziki wa rock and roll, ikiwemo kuachia hit song nyingi kama vile What Love Got to Do With It ambayo iliachiwa mwaka 1984. Mpaka sasa hivi Tina Turner atakuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwenye muziki wa rock and roll kama mwanamke, kwa sababu alikuwa akimiliki vizuri sana stage kwenye aina hii ya muziki. Tina Turner ameweza kupoteza maisha akiwa na umri wa miaka 83, na kiwanda cha muziki nchini Marekani nadhani kitakuwa kimepata pigo kubwa sana, kwa sababu alikuwa ni mwanamke mwenye kipaji cha kipekee. Nadhani mpaka sasa hivi Tina Turner ameweza kuacha mambo mengi sana ambayo ni ya kuigwa kwenye muziki aliyokuwa akiufanya, na nadhani vizazi vinavyofuata vitaendeleza kitu ambacho alikianzisha Tina Turner. Sasa hivi tuseme rest in peace Queen, na watu ambao walikuwa wanaifuatilia kazi ya Tina Turner, unaweza kudondosha comment yako, ni nyimbo gani ambayo ilikuwa inakukosha zaidi kutokea kwa mwanamke huyo hapa. Mimi naitwa CK Papi wa moto kabisa. Kisha ume like, ume comment na kusubscribe kama bado hujaungana na sisi Bongo Plus TV. Thank you for your time, thank you for watching.